Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ishu vipi mtu wangu, nakushukuru sana kuwa karibu na Special 4u TV, home of trends. Kama kawaida, kukusogezea habari ambazo zina trends ndo langu jukumu. Leo nataka nikusogezee kauli tata ambazo wagombea urais kutoka nchini Tanzania wamekuwa wakizungumza katika kugombea, wakiwa kwenye campaign, wakizungumza machache ambayo yanaweza kuwagusa wananchi ama kutetea wananchi. Je, yapi hayo? Tunataka tuzungumze hapa. Usisahau kusubscribe. This is a Special 4u TV. That's why we call it Special for You. That's why we call it Special for You, because it's yours, it's special for you. Anyway, let's start with the Tundu Lissu kutoka nchini Tanzania. Yeye anasema, huyu ni mgombea urais kama unakumbuka, akisema mkoa wa Shinyanga ndio mkoa unaolima pamba kwa wingi kuliko mkoa wowote Tanzania. Niambieni wakulima, nani ambaye hajakopwa pamba yake? Mnalima mbegu pembejeo zenu, mkivuna mnakopwa, hamlipwi. Tutahakikisha mnatendewa haki na hamkopwi. Toa pesa upewe pamba. Lissu akiwa Shinyanga. Hii nyingine anasema, huu ni mkoa wenye utajiri wa madini. Mimi nimekuwa maarufu kimataifa kisa dhuluma waliofanyiwa hapa Shinyanga mwaka 1996, wachimbaji wakafukuzwa, niliowatetea nikakamatwa nikalala ndani, na ndicho kilichofanya nipate kesi ya kwanza ya uchochezi wakati wa serikali ya Mkapa. Lissu. Lakini nyingine ni hii, anasema serikali ya Chadema itakuwa serikali ya haki. Askari barabarani wamekuwa wakusanya kodi badala ya kuwa walinzi wa barabarani. Kodi zote za aina hii tutaziondoa, tutafuta machozi ya wachimbaji wadogo, wafugaji na wakulima. Haki huinua taifa. Lissu akiwa Shinyanga. Nyingine ni hii, anasema walimu wetu ndio watu wa hali ya chini kuliko watu wengine wote. Miaka nenda rudi, huwezi kutengeneza elimu wakati mwalimu anadharaulika. Walimu, hakikisheni Chadema tunashinda ili muondokane na hali hii ya kupuuzwa. Tundu Lissu akiwa Tabora. Nyingine ni hii, anasema sheria za nchi zinasema ni haki ya kila mfanyakazi kupata nyongeza ya mshahara ili aendeshe maisha, ila ni miaka 5 sasa yanajengwa madaraja SGR na zinanunuliwa ndege, wafanyakazi hawajaongezwa mishahara, wameonewa kiasi cha kutosha. Mwaka huu semeni sasa basi. Lissu akiwa Tabora. Anaendelea kwa kusema wafanyakazi sio tu hawajaongezwa mishahara kwa miaka 5, ila mfanyakazi akipoteza kazi leo akiwa na miaka 30 hapati mafao hadi afikishe miaka 60. Mifuko ya hifadhi ya jamii, pesa za wafanyakazi zinajenga majengo mnayoyaona mjini, mengine wala hayafanyi kazi. Lissu akiwa Tabora. Lakini anaendelea kwa kusema Tabora hakuna bodaboda ambaye hajanyang'anywa hela na polisi. Naambiwa ukipark pikipiki 500, ukiingia stand 1000, ukipiga kona utakutana na askari 30,000, vitambulisho vya machinga 20,000. Wanawake pesa zenu zinachukuliwa. Hayo ni maendeleo? Wataleta hadi kodi ya kuzaa. Lissu. Lakini Lissu anaendelea, haijawahi kutokea tangu tumeanza chaguzi nchi hii wagombea wa upinzani kuenguliwa kwa wingi kama mwaka huu. Naiomba tume ya uchaguzi NEC iwarudishe haraka iwezekanavyo wagombea wetu wote walioenguliwa. Lissu akiwa Tabora. JPM naye tumeachana na Lissu, sasa let's go to JPM, kila alichokizungumza kuhusiana na mishe zake, au sio? So tutaanza na JPM hii ya kwanza, anasema nimefanya makubwa, kwa nini msinipe miaka 5 tena muone maajabu, ili siku nikitangulia mbele za haki nikiulizwa nitawaeleza kwamba nilifanya haya kwa ajili ya Watanzania. Inawezekana hata nikachaguliwa nikawa napiga deki kwenye nyumba za malaika huko mbinguni. Lakini anaendelea JPM kwa kusema tutakarabati uwanja wa ndege wa Shinyanga na Sumbawanga, fedha zipo na tenda zimeshatangazwa, badala ya kwenda kupanda ndege Mwanza mtapandia hapa hapa, na hili lipo kwenye ilani ya CCM na nawahakikishia lazima tufanye. JPM akiwa Shinyanga. Lakini anaendelea kwa kusema Mungu ametenda maajabu kwa taifa letu na korona imeisha. Nawashukuru sana wafanyakazi wote kwa kusimama pamoja. Shinyanga mmefunika sana na mmejitokeza kwa wingi, nimefurahi. Miaka 5 iliyopita mliniamini, naomba muendelee kuniamini. JPM akiwa Shinyanga. Lakini JPM tena anaendelea kwa kusema Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere mlimpa miaka 27, akaja Mwinyi mkampa miaka 10, akaja Mzee Mkapa, Mungu amlaze mahali pema, mkampa miaka 10, amekuja Kikwete mkampa miaka 10. Mimi nina dhambi gani mnataka mnipe miaka 5 tu? Na waomba nipeni miaka mingine 5 zaidi. JPM. Dunia nzima ilijifungia ndani kisa corona, wanaita Kisukuma lockdown. Nikasema tuendelee kuchapa kazi, ndio maana tuliendelea kuzalisha pamba. Tungejifungia ndani tusingezalisha. Kwa hiyo kuongoza kwa kutoruhusu watu kufungiwa ni uongozi mzuri. JPM akiwa Maswa. Nimejenga barabara, hata hao wanaonitukana kuna wengine wanatukana wakiwa kwenye barabara nilizojenga. Nipeni kura, nitatimiza yaliyobaki. Siwezi ongea uongo mbele ya mashehe na wachungaji hapa, na mimi nataka nikauone ufalme wa mbinguni. JPM akiwa Shinyu. Juzi tumetoa nchi yetu kwenye nchi maskini, tumeiweka kwenye nchi ya uchumi wa kati. Hii ina maana yake. Maana yake ni kwamba nchi imeanza kuheshimika kwa kufanya mambo yake kwa kutumia hela zake yenyewe. Hii inaonyesha tumefanya makubwa. JPM. Rorya kuna ukabila, acheni ukabila. Wabunge karibu wote wanaopita hapa ni Wajaluo, ila Wasuba hamwachagui. Mkoa anaotoka baba wa taifa ambaye alichukia ukabila haupaswi kufanya hivi. Nyerere yeye alikuwa Mzanaki, lakini mkewe ni Msuba. JPM akiwa huko Rorya. Nashukuru Mama Maria Nyerere kwa kuja kuniombea kura. Una umri wa mama yangu, wewe unatembea, mama yangu yupo kitandani kwa zaidi ya miaka 2, anakula kwa kutumia mpira. Siku tuliokutana uliniambia mama yako anaumwa kwa makusudi ya Mungu ili wengine tupone. JPM akiwa Mara. Unasema unawapenda wafanyakazi, eti utawaongeza mishahara, alafu hao hao unawaita majalala. Kwa hiyo wakuu wa wilaya majalala, polisi, walimu na wanajeshi wote majalala, kwamba nimewaokota. Ndugu zangu wafanyakazi, nadhani mmeanza kuona mapema. JPM akiwa Mara. Mambo ya kuwadanganya wafanyakazi, unaoongezea mshahara alafu kesho yake nauli zinapanda, unga, mafuta na kila kitu kinapanda, hivyo vimepitwa na wakati. Lakini nimewaahidi wafanyakazi kwamba kabla sijamaliza muda wangu nitawapandishia mishahara. JPM akiwa Mara. Nawapongeza watoto wa Nyerere kwa kuonesha demokrasia. Walitia nia Butiama, Makula kapata kura 5, Madaraka kura 2, ila hawakulalamika wala kuhama chama. Ila wajumbe mna hatari sana, wangekuwa wanaomba Chato au Mtwara mngesema hamwajui, ila Butiama wajumbe hamkujali. JPM. Asante sana Mama Maria kwa kuja kuniombea kura. Sina cha kusema zaidi ya asante mama kwa kuendelea kukienzi chama cha mumeo, lakini wewe ni muwazi. Hata mwanao Makongoro alipozungumza hadi kula muda uliona vile vikaratasi na ukamwambia umekula muda wangu. JPM akiwa Mara. Ewana, hayo ni maneno ya Rais John Joseph Pombe Magufuli pamoja na Tundu Lissu. Kwa kile ambacho umekisikia hapo, wewe sijui ni nani, uko upande gani, mimi sitaki kujua, lakini je, ni maneno ya nani yanapaswa kufatwa? Wewe unatakiwa utumie akili yako, maana serikali ya mtu ni kichwa chake. Kama ni JPM chagua JPM, kama ni Lissu chagua Lissu, na wagombea wengi wapo pia wa ACT, CUF na vyama vingine vingi sana ambao wote wanaomba kura zako. Lengo langu mimi ni kuweka bayana tu wazi hapa na pale, sitaki kuegemea upande wa CCM, upande wa Chadema. Mimi naegemea upande wa Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi moja. Kutoka 254 to Special for You TV, that's why I call it Special for You. Ndio maana tunaleta habari ambazo zinakuhusu wewe ili uipate habari uwafikishie wale wasio na habari. Jina langu naitwa Jack Special kutokea Special for You TV, Home of Trends. Katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Nasema ni asante sana, nitakushukuru sana.